Siku ya kihistoria dunia kushuhudia, miamba ikiingia elimu kufafanua.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, na bila shaka wapenzi ambao mmekuwa mkisubiri kwa hamu kufikia siku ya tarehe 16, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, ni masiku machache yamebakia. Namwomba Mwenyezi Mungu taufiki yake ili watu wote tufike tukiwa salama na afya iliyokuwa imara kabisa, ili tukashuhudia jambo kubwa la kihistoria. Mimi ni yule Sheikh Sabas Al-Kubra ambaye nipo tayari, walillahi alhamdu, safari nimeweza kurejea salama, namshukuru Allah kwa muda wote ambao nilikuwa nipo nje ya Tanzania. Sasa niko tayari rasmi, nazungumza hapa nikiwa nipo maktaba ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Niko ofisi hapa maalum kwa lengo la kukualika wewe ambaye unanisikiliza. Nikwambie tu kwamba kuwa tayari, kaa katika mkao wa kupokea matokeo bora ambayo unayakusudia, ambayo unayatamani, ambayo una haja nayo. Matokeo yatapatikana siku ya tarehe 16 pale Tanga katika uwanja wa Tangamano. Bila shaka kila kitu kimekuwa okay, lakini nikupasha habari tu njema kwamba Tanga bwana ni mji ambao umechaguliwa, na bila shaka ni khiari yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umefahamika kuwa ni mji wa kiilmu, na bila shaka ilmu na niqashi hii ni niqashu ilmiya. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala amependa iwe ni Tanga ndio pakafanyike jambo hili kubwa kabisa, ikiwa ni ishara ya kuwarehemu pia wazee wetu ambao walioasisi ilmu katika ardhi ya Tanga. Bila shaka ni jambo jema, shani zao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi kwamba kazi ikaende ifanyike vizuri pale kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni shee nawe mpenzi msikilizaji ambaye bila shaka na mfuatiliaji ambaye hapa tulipo unatufuatilia bega kwa bega, hatua kwa hatua. Nikwambie isifike sehemu tukakwama jambo katika mazingira ambayo tunakusudia yatimie. Hapo unavyoona jitihada ya safari yangu zimeweza kufanikisha sehemu kubwa sana ya maandalizi, lakini kuna maeneo kadhaa ambayo bado hayajatimia, na kuomba sana, siku zimebaki ni chache mno. Hapo ulipo chukua nafasi sasa kwa namba hizo ambazo unaziona. Hebu tafadhali, hapa ilivyo tuna shida, tunahitaji tupate generator la kukodisha, tunaona kwamba itakuwa kuna shida kidogo. Tupate mtu mmoja amue tu aseme bwana, mimi niko tayari, generator jipya ni 350,000, napata generator ambayo lina uwezo mzuri wa kuweza kufanya kazi mwanzo mwisho, badala ya kukodi kodi tukawa nalo sisi wenyewe la kwetu ambalo linaweza kufanya kazi pale na maeneo mengine, mambo yakaendelea kufanya kazi vizuri. Lakini pia tunahitaji kuona mashehe zetu wanasafiri kutoka Dar es Salaam. Tayari tumeshaandaa uwepo wa usafiri, lakini usafiri tunahitaji tupate hivi sasa, tunahitaji tupate gari mbili tu, kwa sababu tayari kuna hatua zingine za watu ambao wameshafanya jitihada. Tunahitaji tupate gari mbili tu, kwa maana ya kosta mbili ambazo zitaweza kuwachukua mashehe zetu kutoka Dar es Salaam kuelekea pale Tanga. Wako watu wamejitolea, na wewe unasubiri nini? Chukua nafasi hii basi, chukua nafasi. Ni tunaweza kupata namba za simu ukitaka, na mhusika wa gari ukasema naye ukalipa kabisa. Sisi tunahitaji tupate gari tu bwana, kosta maalum ambayo itawachukua mashehe kwa ajili ya kuja kushuhudia kwamba kijana wao anafanya kazi ya ziada sana ya kuweza kurekebisha mambo, kuweka sawasawa na hatimaye kuinua wapenzi wa Mtume, wapenzi wa Maulidi, wapenzi watu wa tarika wajisikie kwamba yes, tuko salama, tuko maeneo salama, magugu yote yanang'olewa na kutupiliwa mbali kwa mujibu wa ilmu. Bwana, ilmu haiongopi. Niko tayari kuweza kufikisha jambo pale kwa nguvu kubwa na kwa maarifa ya kutosha sana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nikuombe tu kwamba changia palipobakia, ni muhimu sana. Namba za simu hizo ndo namba ambazo zinatumika vyema kuweza kutuma chochote ambacho unahitaji kutuma, ni vyema sana. Na bado tuna mahitaji mengine kama mfano turubali bado hazitoshi idadi ambayo tumekusudia. Turubali bado hazijatosha idadi ambayo tunahitaji. Turubali moja ni shilingi 60,000, 50 mpaka 60. Kwa unaweza ukajitahidi na wewe hapo ulipo ukachangia chochote, turubali 2, 3, 4, fanya hivyo. Namba za simu hizo hapo, utaweza kufanikisha ile tukio pasi na shaka yote. Muda umbakia bwana ni muda mchache mno. Ni siku chache mno zimebakia, Jumapili tu. Leo ni siku ya Jumapili, lakini Jumapili ijao Tunaingia ndani ya jambo. Tufanye haraka, siku 7 pekee zimebakia, tufanikishe hili jambo. Yale mapengo mahala ambapo pana mahitaji tupazibe kabisa. Mahitaji yaliyobakia ni kadhaa tu, asilimia kadhaa zimefanyika, bado asilimia kama 30 ili kutimiza maandalizi kwa ujumla asilimia 100. Asilimia 70 tumejitahidi wenyewe kwa jitihada zetu binafsi, ofisi ya Sheikh Diwani na safari zetu ambazo tulikuwepo Kongo. Watu wa Kongo pia na mashallah, na wao pia wamefanya kufanya asilimia 70 zimekamilika, bado asilimia 30. Na wewe chukua nafasi hiyo, ikiwa miongoni mwa asilimia hizo ndio hayo magari, lakini pia generator, lakini pia upande wa maturubali na viti pia bado havijatimia idadi ambayo tunakusudia. Chukua hatua sasa, fanya haraka sana, twende tukashuhudie maajabu pale. Elimu ikafanya kazi yake, elimu ikachukua nafasi yake, na ndio maana tuliita niqashul ilmiya. Tunataka pale watu wakamenyane kiilmu pale. Pale hamna jembe la kulima pale, na hamna msitu pale wa kurukaruka katika miti, la, pale ni fani, ni ilmu moja baada nyingine. Kila nukta ya ilmu haitoachwa pale, itashughulikiwa. Ni Sabasi al-Kubra, niko tayari kwa kazi hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Siku ya kihistoria dunia kushuhudia, miamba ikiingia elimu kufafanua.